Mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo ameeleza maamuzi yaliyofikiwa na uongozi wa wilaya ya Kisarawe kufuatia changamoto ya upungufu wa sukari ambayo ilijitokeza wilayani humo. Jokate ameeleza kwamba leo Mei 4 mwaka 2020 kimefanyika kikao na kufikia muafaka wa upatikanaji wa sukari wilayani humo, tena kwa bei elekezi waliokubaliana na wafanyabiashara. DC Jokate ameeleza hivi namnukuu: kutokana na changamoto iliyojitokeza ya ukosefu wa sukari wilayani Kisarawe, uongozi wa wilaya yani Dedi Dasi pamoja na afisa biashara wakishirikiana na wawakilishi wa wafanyabiashara wa Kisarawe, leo tarehe 4 ya mwezi wa 5 2020 kimefanyika kikao kufikia muafaka wa upatikanaji wa sukari kwa bei elekezi kwa mujibu wa maelekezo ya serikali kwa kupitia GN 284 ya tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2020 ambayo ilitoa bei elekezi za ukomo wa uuzaji wa sukari kwa jumla na rejareja kwa mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Wafanyabiashara wamekubali kuhakikisha sukari inapatikana kuanzia tarehe 4 ya mwezi wa 5, yani leo, kwa bei elekezi kwa maeneo ya wilaya ya Kisarawe. Bei elekezi za ukomo kwa mkoa wa Pwani ni shilingi 2250 kwa wauzaji wa jumla na shilingi 2700 kwa wauzaji wa rejareja. Hivyo wananchi wa Kisarawe watapata sukari kwa bei isiyozidi bei ya ukomo ya shilingi 2700 na sukari itapatikana kuanzia leo. Ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kisarawe inatoa pole kwa wananchi wote wa Kisarawe kwa changamoto zote zilizojitokeza. Mwisho wa kunukuu. Hiyo ni taarifa ya DC Jokate wa DC wa wilaya ya Kisarawe kuhusiana na tatizo la sukari ambalo lilionekana kujitokeza wilayani humo. Hii ni updates nimekupatia. Hii ni AYO TV, endelea kukaa karibu na sisi kwa habari nyinginezo ndani ya masaa 24 siku 7 za wiki.